Kwanza kwema,
Kwema, vipi hali ndugu yangu?
takriban miaka 32 meenda kushuhudia tena fainali nyingine. Mwaka 1993 mnyama Simba amecheza fainali. Fainali nyingine mkondo wa kwanza kule nchini Morocco. Mnyama Simba zile la RS Berkane. Mchezo utakuwa namna gani Habibu? Kwanza tuanzie hapa.
Kwanza nashukuru sana kufika muda kama huu za asubuhi kukutana hapa katika kijiwe cha station cha Mshikamano. Naye kwa muda wako kuja hapa kutuhoji na kuja kutujua hali vivyo, tunashukuru sana. Tupo pamoja. Jeshi leo tumwa kule, wanajua wenyewe kama vita wanakwenda kule kutaka kuijua Tanzania na mahitaji yao ni kitu gani. Watanzania wanataka kitu gani? Unajua walivyoamua kwenda kupigana vita, usitizame familia yako ya nyumbani ipo vipi. Tizama kitu kilichoagizwa kule kwenda kufanya kitu gani cha kuwaletea watu huku. Ushujaa mara kwanza tuliwapa na wakatufanyia wakatuletea. Sisi kwa sasa hivi manunguniko na maneno tutazungumza, sababu sasa hivi kuna vitu vimepangwa vya propaganda mpaka bungeni ni vipo vya kuzungumza, akataka kututoa sisi sehemu hizo kutupeleka sehemu nyinginewe. Swala hilo sisi sasa hivi hatupo. Kilio hiko tulishawahi kukipata 93
Na Stella Abidjan.
na Sela Bijani. 93 katu sisi tushafika pale na tucheze fainali hapa. Watu wa bungeni kule wakatuchanganya na watu wenginewe, tukaanza kulia pale watu wa Simba. Sasa mwelekeo huo sisi sasa hivi tushaujua. Kila tunavyokwenda na mafunzo tunayapata kwenda katika nchi zingine kuwa nao karibu, tunajifunza na wakati wa kuelewa kama fainali inahitaji kitu gani na michezo ichezee kitu gani.
Kwa namna ambavyo Simba watu walikuwa hawana imani Simba kufuzu nusu fainali. Watu wengi wakasema Simba ni furuku. Ni kweli Simba kufuzu fainali ni furuku?
Hao sio mshabiki wa Simba, au sio mkweketo wa Simba, au sio mpendaji wa Simba. Hao maneno unaizungumza ni majirani. Siku zote hata ukiwa na jirani yako pale mtaani, pale nyumbani, sema ununua kiwanja, kuna wengine majirani zako hamwezi mkakaa nao vizuri. Kuna mmoja kila anapopita lazima akunyoshee kidole. Sasa ni swala la kawaida tu katika maisha. Hao watavyoonyesha kidole, na maisha yako yanazidi kwenda. Hatujali kwa maneno yao. Mpaka sasa kuna maneno mengi wanazungumza. Sisi tupo nao pamoja. Sisi ni kauli yetu moja, tunavyoanza ndio tutakwenda kumalizia.
Tunavyoanza
Ndio tutakwenda kumalizia. Sasa sisi yale manunguniko yao tuseme. Wale wakitaka wasubiri sie kule mechi tunaicheza, tunafanya nini? Na vijana wetu tunaenda kuwapokea airport kwa na pointi tunazopata kwetu kuja nazo hapa. Alafu tunasubiri hapa Benjamin Mkapa.
nimemwona mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Hassan Dalali naye ameambatana na kikosi cha Simba Sports Club akisema Waarabu wanakufa kule kule kama wazee wafupi na mbuzi tumeenda nao vile vile.
Sasa kijana unajua unaongea maneno ya kusikitisha sana. Dalali Simba ipo miaka mingi. Unaelewa? Sasa kwanza swala la kwenda kule kuna ubaya gani na mtu timu yake? Na ni mapenzi ya timu yake na ana kadi. Na yule ana changamoto nyingi sana ndani ya klabu ya Simba. Kama ukaambia sasa hivi Simba ubaya ubwela, hatumwachi mtu aliyokopo ndani ya kamati ya Simba. Hatumwachi mtu aliyokopo kiongozi ndani ya klabu ya Simba. Wale wote wanahitajika. Chama chochote kinachokopo siku nyingi lazima wale wazee kuna wawili watatu watakumbukwa, lazima waje pale wathibitishe maneno yao wanayozungumza, watu wafate usia wao, burudani inazidi kuendelea.
Mbuzi na wazee wafupi wafupi watakuwa.
Nani mbuzi? Sasa hivi tutakuleteni hata nguruwe siku ya Jumanne hapa tarehe 25. Si mbuzi ile kwa mnaogopa. Sasa hivi tutakuleteni nguruwe pale tarehe 25, njoni muone watu wa Yanga. Sababu nyinyi kila wanyama mnaogopa, wakati nyinyi mnajiita wazee wa supu. Sasa mnaogopa mnyama gani? Wewe kweli kwa akili yako ile basi ya Simba ilivyokuwa refu kweli mbuzi utamuona yeye? Na wewe ulivyokuwa mfupi kule. Una urefu gani wa kuchungulia kule dirishani ukajua mle ndani kuna mbuzi?
Walisema kuna mbuzi.
Ah. Wale wageni wa maisha ujue. Ujue siku zote ukiwa mgeni wa maisha unakuwa na tabu sana. Ujue Yanga sasa hivi maneno yao wanazungumza kama dalali. Ujue dalali unavyotaka chumba, anaanza kukulembea kile chumba katu wewe mwenyewe hajajenga ile nyumba, atakwambia na tile hizi choo kizuri. Lakini mpangaji unavyokwenda pale utatazama chumba tu. Choo utizami, baada ya kuweka vyombo kwenda kutazama choo kumbe choo kimejaa. Ndio Yanga hivyo mambo yanayokuta, ndio alikosa pointi moja pale.
Kabla mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, nasikia kulikuwa kuna mashushushu wa Berkane walifika Benjamin, walifika uwanja wa KMC, walikuwa wanaangalia mechi zenu. Haitakuwa mechi ngumu kweli kwa Simba Sports Club katika mkondo wa kwanza?
Hizo ramani katika dunia ukitaka kupigana vita lazima tizame ramani ya nchi yako. Kama jeshi lipo wapi, mabomu yanaweka wapi, ndege zinapaki wapi. Sasa wale kuja kwao sio ndio mechi ya kwanza, ni mechi zote Simba za kucheza kimataifa, lazima wale watu watakuja. Hiyo ni swala la kawaida tu. Na sisi vivyo tunatuma watu. Sisi watu tunatuma muda mwingi kule watu wapo, washatafuta sehemu ya makaa. Hiyo ni swala la kawaida. Kama unavyoambiwa kuwa na klabu na kamati, kamati manake na watu wengi.
Na kila mtu anakuwa na vipande vyake vya kazi. Wote pewa hapa, kuna mwingine atasimamia hapa, mwingine atasimamia hapa. Benchi la mwisho kabisa kumwacha ndio unamwachia kocha.
Hivi mnabeba Sheikh Habibu.
Usiulize ndugu yangu, ukiona sehemu Tanga limekaa ujue shughuli ipo.
Ukiona
Ukiona sehemu limefungwa Tanga linakaa pale. Watu mahema yao si mikeka ipo mingi. Wewe leo hii upita hapa sehemu ukuta hapa kuna mahema, si utauliza hapa kuna nini? Sasa mahema yetu sisi tunaweka pale Taifa. Ndio kila mtu ataka, sotaka atataka na sotaka atakuja tu.
dua zito sasa hivi linasomwa Sheikh Habibu.
Dua zao zinazo, dua zao kusoma wenyewe kupata point, unasomea dua mimi. Wewe familia yangu unaijua. Wewe utasoma kitu gani? Unajua kila mtu bwana na maisha yake na kila mtu ana ukoo wake. Ukoo wa Simba Yanga unaujua?
Uko?
Ukoo wa Simba Yanga unaujua? Yanga ukoo wao wa Ndengeleko, Wazalamu wa Matumbi ndio ukoo wa Yanga. Simba pale kwa mabadiliko watu wengi pale, kuna wazungu, kuna Waarabu, kuna Wahindi, ndio kama ikaitwa Simba Sports Club. Sasa vitu hivyo utamlogea wapi wewe?
Ubaya ubwela.
Ndio jinsi ilivyo, na ubaya bora sio kwa mtu mmoja. Mpaka bungeni si unaona watu wanachanganyikiwa, mijitu imevaa suti baada ya kuzungumzia jimbo lake, wananchi wake walioagiza kitu gani wawaletee, unaizungumzia Simba. Wewe kwa akili yako inakaa vizuri, alafu mtu anakuchagua mtu kama yule. Hawa watu wengine wanachaguliwa sio wanafanya kazi gani katika bunge hili? Wewe mtu kabisa mbunge, baada ya kuzungumzia jimbo lako lina mahitaji gani ulivyoahidi watu hujatekeleza, unakuja unaizungumzia Simba. Basi aje huku hayo kiongozi wa Simba kule bungeni, aachie watu wengine wafanye shughuli zao. Na mheshimiwa spika wa bunge watu hao wanawalea bure. Mbona kuna kipindi kile cha watu wa upinzani walikuwa wanazungumza, kuna maneno hapo sahihi walikuwa wanatolewa nje. Mtu kama mtu akumtoa nje. Sababu neno linalozungumza pale ni kumleta kwa usahihi wa neno la kuzungumzia pale. Mambo ya mpira na kamati yake. Uwezo ukazungumzia kamati ya mpira katika sehemu kama zile, wenye mpira wao wakiuona unaonekana kumbe watu sio Tanzania, akili zetu finyu. Huu mpira utapeleka mpaka bungeni. So wenyewe wakota chupa hawa. Kwanza na wakota chupa ushakuta kesi gani walishinda hao?
Wako chupa kina nani?
Sio jirani zako hao wanajiita nyuma mwiko. Sasa kama nyuma mwiko basi weke container huko, sio unaogopa. Unaona bwana? Hawa Yanga yule unayemkuta sijui nani tumuite msimamizi wa kesi wao huyo, wakili wao.
Patrick Simon.
Yule hata ukimweka kesi ya kusimamia takataka ashindi. Nakwambia hivyo kwa nakubisha. Sasa mwanasheria kashinda kesi gani ya Yanga yule? Kesi gani? Kesi aliyoshinda Sekula na Doto mzee Magoma na wenyewe si wanajuana wale. Kama alipita mlango wa uani, mwenzake alipita mlango wa barazani, wanamalizia na bahasha yako itulia. Sasa pale kuna kesi. Mchezo ndugu yangu, tizama kule. Tutakuja hapa tutakuja kupa darasa. Tarehe 25 tutakuja hapa Jumatatu, Jumatatu uweze kumpata mtu, kila mtu unajua ipo kwenye raha.
Furaha.
Sikio kila mtu mwana Simba.
Mbona mnajiamini sana?
Sijaamini sababu kitu gani?
Kuna Ambokile amesema Simba anaipa asilimia 40.
Ambokile bwana, unazungumza na mtu mwe, mtu mlevi bwana, wale kwa ukombea washazoea kulewa. Yule anaweza kuja pale kaja kwenye mic ashalewa komoni. Sasa mtu akuongea naye bwana. Wajiita chuma cha Uingereza katule katu chuma cha Mbeya. Kule kwao pale Side kuna kampuni za kutengeneza nini masufuria. Ndio yule mtu wa Mbeya kichwa chake kama sufuria. Sasa utakaa nao uzungumze naye nini yule? Tena mtani wangu afu anajiaibisha kweli yule mtu yule.
Mbona unaumia anaposema maneno yake?
Anajiaibisha si kama ananumiza, anajiaibisha. Hata mwanae akasema babangu akili zake hazipo ufahamu. Sababu anaweza kuwa mwanae anapenda Simba, wewe Simba unaona anafanya vizuri. Alafu unakaa unazungumza maneno yale kama mtu atafuna big G anakuelewa nini?
Mimi nataka tumzungumzie Elie Mpanzu Kibisawala pamoja na Jean Charles Ahoua katika ligi kuu soka Tanzania bara na kimataifa wamekuwa wamefanya vizuri zaidi.
Wewe ndugu yangu unavyomzungumzia mtu kama unataja katika nchi ni rais. Rais anavyoondoka sehemu yote lazima ulinzi pembeni ukae. Unajua zama zile sisi tunasoma shule katu rais anapita sehemu wanafunzi wote mnatolewa mnakaa barabarani mnanyosha mkono, rais anapopita mnafanya hivi.
Rais ni nani?
Si Mpanzu unazungumzia bwana katika kamati ya Simba unazungumza nani tena? Mara kwanza katusia Simba tunamleta hapa anafanya mazoezi. Nyi washabiki wengi mlikopo mnazungumza kama mnachukua mtu anakula tu. Huyo mtu acheze anakula tu. Sasa kula kwake ndo anakuonesheni pale Taifa kitu gani anachofanya. Miguu inapika, macho anatizama.
Ndo maana watani wa jadi wanamtaka nini?
Wale kila mchezaji anakuja Simba lazima Yanga wamtake, sababu wenyewe kwanza hawana watu wa kutafuta wachezaji. Mchezaji anayemtaka Simba kumchukua Yanga ndo baadaye wanafuata. Wao wenyewe akili za kutafuta mchezaji hawana. Kwa maana sasa hivi Simba sasa hivi kitaka kuchukua mchezaji tunakwenda kimya. Yeye mmoja kumjua ipo kambini. Bunju. Ndio maana kumtafuta pale jamaa. Kumbe Simba washamchukua huyu. Sasa hivi ndo habari tukopo nazo sisi.
Unajua siku zote ndugu yangu utakwenda kununua kiwanja usiende na ndugu yako. Huwezi kununua kile kiwanja atakwambia sehemu ya fai. Sababu ya nini? Yeye mwenyewe hela kununua kiwanja hana. Utamwona ndugu yako utanunua kiwanja. Hizo ndo akili za Yanga. Kila mchezaji utamchukua atakwambia yule mbovu, yule mbovu. Sio unamchukua mpiga tumba pale kwa anafanya nini mpaka sasa hivi? Huyu mpya alomleta huyu.
Fainali Musa Pimpi.
Huwa anazungumzia bwana ndugu yangu maneno mengine bwana tafai. Unavyozungumzia Simba sasa hivi katika sehemu level nyingine tofauti kabisa, kama unakuta kuna nchi 9.
Kwa Berkane anakufa.
Hizi mechi mbili hizi.
Kwa Berkane anakufa kule kule ugenini.
Ndugu yangu bwana, usiulize mboga kutia kwenye chumvi. Unajua ukiona nyama hujatia chumvi ujue hiyo dawa hii.
Goli ngapi? Goli ngapi Habibu?
Eh?
Goli ngapi anakufa?
Sie kule kwa takriban Mungu akitujalia tupate moja au mbili zinatutosha. Hatuna haja za kumpiga tano. Kiama kingine tutakuja ukipata huko. Ndugu yangu usinungunike, Mike yuku. Yule mtu wa Yanga anaumia, Mike yuku njoo. Unajua ukizungumzia chumbani wakakaa mwali unakaa kwa ndani unasubiri ufundo afu sema ongea huna. Njoo hapa uzungumze maneno yako. Kingi Sawala ndugu yangu achana naye hivyo vitu tunavyozungumza level. Sasa kuna vitu vingine vitakuja hivyo, subirini ligi ishe.
Tupe hivyo vitu Habibu.
Siwezi kukwambia ni nyoa Mbeya mpo wengi.
Habibu.
Nyie si mnanunuliwa na engineer, mnapewa hela mnazungumza habari za Simba. Sisi tutazungumza comment hizi mtazipata kule ujumbe wao wapate tu. Sasa hivi habari za ndani sasa hizi hatuzitoi ovyo. Subirini mtu aje tu, anatulia pale habari utazipata.
Salamu kwa wachezaji wa Simba Sports Club.
Salamu kwa wachezaji wa Simba, tunachokitaka sisi wanakijua na walichokiahidi wao wanakielewa. Na paka wanasajiliwa pale nia yao ni kitu gani? Na mchezaji hawezi kujiuza bila mechi kama zile. Ndio mtu unaonekana. Hii ligi yetu ya ndani mtu hawezi kujua bila kucheza mechi za kimataifa. Na wewe ndugu yangu.
Kwa ndio maana hata Fei namtaka kumbe upande wa pili aje atue pale.
Nani?
Faisal Salum.
Yule mwenyewe anaitaka timu muda mwingi, kusema kule alienda kwa unafiki tu. Wewe utaenda sehemu kila siku unapigwa mashindano, nani anataka bwana wewe? Mpira sasa hivi atakiwa mwenyewe elimu mwenyewe unajituma pale pale kiwanjani. Wewe mpira kutumia hizo mambo ya madawa si wamchokozi Azamu kajazionyesha hizo vitu. Yanga sasa hivi kila kitembea sasa hivi anatembea mtu na maabara anayo. Sasa utasema na klabu.
Nikushukuru sana Habibu.
Tupo pamoja ndugu yangu.